Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika somo letu la mustalahul hadith, tukizisoma kanuni na misingi ya hadithi kama walivyotuainishia wanawachuoni wa hadithi. Na leo tuko katika almabhathu thani, tafiti ya pili au mlango wa pili, tukisoma khabarul ahad, hadithi ambazo ni ahad. Taarifuhu, tutaanza na kielelezo chake lughatan, katika lugha. Tunaposema khabarul ahadi lughatan, khabarul ahadi katika lugha jamu ahadi. Ukisikia al ahad jamu ahad, ni wingi wa neno ahad, bimaana alwahidi, kwa maana ya kitu kimoja. Wa khabarul wahidi, na habari ya mtu mmoja, huwa ma yarwihi shakhsun wahidun, ni ile inayopokelewa na mtu mmoja. Kwa kule hadithi kupokelewa kwake na mtu mmoja katika zile tabaka za sanadi, ikapelekea kuitwa khabarul ahad. Kwa hiyo kielelezo katika lugha ni hivyo. Istilahan, lakini kwa makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi, namna walivyoiarifisha khabarul ahad, hadithi ambayo ni al ahad, wao wanasema huwa ma lam yajmaa shurutul mutawatir, nayo ni ile hadithi ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Tuliyaona yale masharti manne ya mutawatir. Sasa khabarul ahadi ni ile hadithi ambayo haijakusanya, haijatimiza yale masharti ya mutawatir. Na ukitaka ushahidi wa taarifu hii, tazama katika kitabu kinachoitwa Nuzhatun Nadhar, sahifa ya 26, utaikuta hii taarifu. Wamekubaliana kwamba khabarul ahad huwa ma lam yajmaa shurutul almutawatir, ni ile hadithi ambayo haijakusanya masharti ya mutawatir. Hukmuhu, hukmu ya khabarul ahad au hukmu ya hadithul ahad, wanasema wanawazuoni wa hadithi, yufidu lilmu nadhari, hadithul ahad inafidisha elimu ya utafiti. Ai maana yake alilmu lmutawaqif ala nadhari walistidlali, ni elimu iliyodumaa juu ya kufikiria na kutafuta dalili. Yaani ukiletewa khabarul ahadi unatakiwa kwanza ustop, kisha ufikirie sana na kutafuta dalili. Usikubali moja kwa moja kama vile hadithul mutawatir. Ukiletewa wewe unatakiwa ukubali moja kwa moja, kwa sababu yufidu alilmu dharuri, alilmu alladhi yattaru alinsanu ila tasdiqi bihi tasdiqan jazima kaman yushahidu al-amra binafsihi kaifa la yataraddadu ila tasdiqihi fakadhalika alkhabaru almutawatir. Khabaru almutawatir ndio inayofidisha elimu ya lazima, elimu ambayo analazimika mwanadamu kuisadikisha usadikisho wenye nguvu, usadikisho wa moja kwa moja, kama yule ambaye amelishuhudia jambo yeye mwenyewe binafsi, namna gani hasitisiti katika kulisadikisha. Hivyo ndivyo ilivyo khabarul mutawatir. Lakini khabarul ahadi yufidu ilmu nadhari, inafidisha elimu ya kutafiti, ya kufanya utafiti. Ai maana yake alilmu almutawaqifu ala nadhari walistidlali, ni elimu iliyodumaa juu ya kufikiria na kutafuta dalili. Lakini pia tuangalie aksamuhu binisbati ila adadi turqihi, vigawanyo vyake khabarul ahadi kwa mnasaba wa idadi ya njia zake.
Khabarul ahadi imegawanyika katika njia ngapi au katika idadi ngapi? Tunaambiwa yuksamu khabarul ahadi binisbati ila adadi turqihi ila thalathati aqsam, hugawanywa khabarul ahadi kwa mnasaba wa idadi ya njia zake kwenda katika mafungu matatu. Khabarul ahadi imegawanyika katika mafungu matatu kwa mnasaba wa idadi ya njia zake. Tukianza na fungu la kwanza, mashhur. Kuna khabarul ahadi hupata ikaitwa kuwa ni mashhur, kuna hadithi ambayo ni mashhur. Lakini fungu la pili azizu, kuna hadithi ambayo inaitwa aziz, ni katika khabarul ahadi. Lakini fungu la tatu gharib, kuna hadithi ambayo ni gharib. Wasa atakallamu ala kulli minha bibahthi mustaqilli, na nitazungumza juu ya kila kigawanyo kimoja miongoni mwa hivyo vigawanyo vitatu kwa kuweka mlango wenye kujitegemea. Na sasa naanza na almashhur. Katika khabarul ahadi kuna hadithi ambayo ni mashhur. Tukilitazama hili neno almashhur, taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha tunaambiwa huwa ismu mafuul, ni jina la chenye kutendwa. Min shahartul amra, linalotokana na matumizi ya shahartul amra, nililitangaza jambo. Idha a'lantahu wa adhhartahu, pale utakapolitangaza na kulidhihirisha. Wasummiya bidhalika, na hadithul mashuhuri imeitwa hivyo lidhuhurihi, kwa kule kudhihiri kwake. Hii ndiyo maana ya neno almashhur kilugha. Istilahan, tutazame makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi, wamekubaliana vipi kuhusu almashhur. Wao wakasema ma rawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi ambayo wameipokea wapokezi watatu na zaidi. Fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka. Ma lam yablugh haddu tawaturi, maadhali tu idadi ya wale wapokezi haijafikia kiwango cha mutawatir. Na tulisoma kule katika hadithul mutawatira aqallu, yani aqallu alkathra, ule uchache wa wingi wa wapokeaji wa hadithi mutawatiri katika kila tabaka wanatakiwa wasipungue watu 10. Kwa hiyo tunaambiwa hadithu ambayo ni mashuhur ni ile ambayo wameipokea wapokezi watatu na zaidi ya watatu kwenye kila tabaka ya hadithi, kila tabaka ya sanadi, madhali tu ile idadi haijafikia kiwango cha mutawatir, ambacho kiwango cha mutawatir kinaanzia watu 10 ama wapokezi 10 katika kila tabaka. Basi hadithi hiyo kuanzia watu 9 na kushuka itaitwa ni mashuhur. Mithaluhu, mfano wa hadith mashuhur, hadithu inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa kuing'oa kutoka katika vifua vya wanawazuoni, ila akhir alhadith, mwisho wa hadithi huko, bali anaiondosha hadithi, anaiondosha ilmu kwa kuwaua wanawachuoni. Hadithi hii akhrajahu Shaykhan, wameitoa Shaykhan wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad na Ibn Majah na Ahmad. Hadithi hii ni miongoni mwa zile hadithul mashhur, ni katika zile ahadithul mashhur. Kwa hiyo ukitazama utakuta kabisa ina sifa hiyo, ni ile ambayo inapokelewa na wapokeaji watatu na zaidi, lakini wasifike katika kile kiwango cha hadithul mutawatir. Lakini tutazame, kuna hadithi inayoitwa almustafidhu. Almustafidhu lughatan, neno mustafidh katika lugha ismu fa'ilu, ni jina la mtendaji. Ministafadha, linalotokana kimatumizi na neno istafadha, yani asili yake istafadha. Mushtaqu min fadha alma, linanyambulika neno hili kutokana na neno au na sentesi fadha almau, yalifurika maji. Wasummiya dhalika, na imeitwa hivyo hadithi kuwa ni mustafidhu liintisharihi, kwa kule kuenea kwake ndio ikaitwa mustafidhu. Ni kama vile maji yanapofurika yakaenea. Istilahan, lakini kwa makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi juu ya hadithi ambayo ni mustafidh, wanatuambia ikhtulifa fi taarifihi ala thalathati aqwali, Imehitilafiwa katika taarifu yake juu ya kauli tatu. Kauli ya kwanza, huwa muradifun lilmashuhuri, ni ile yenye maana moja na mashuhuri. Ukisema mustafidhu utakuwa unakusudia mashuhuri. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, huwa ahasu minhu, maana yake ni fupi mno kuliko hiyo maana ya kwanza. Liannahu yushtaratu fil mustafidhi, kwa kuwa imeshartiwa katika hadithi almustafidh an yastawiya tarafa isnadihi, zilingane zile ncha mbili za sanadi yake. Kama huku mwanzo kuna marawi watatu na huku mwisho wawepo marawi watatu, zile ncha mbili za sanadi ziwe ni zenye kulingana. Wala yushtaratu dhalika fil mashuhuri, jambo hilo halikushartiwa katika hadithi ambayo ni mashuhuri. Kwa hiyo mustafidhu ni akhasu minhu, inahusika mno kuliko mashuhuri. Na kauli ya tatu, huwa aamu minhu, almustafidhu ina maana pana kuliko hiyo maana iliyotangulia. Ai aksul kauli thani, maana yake ni kinyume cha hii kauli ya pili. Kama maana yake ni fupi, imehusika sana kwenye hivyo tu, basi kauli ya tatu ina maana pana kuliko hiyo. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa almashhuru ghairu listilahi, hadithi ambayo ni mashuhuri, tena umashuhuri wenyewe usiokuwa wa kiistilahi, ni ule umashuhuri ambao hauhusiani kabisa na makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi namna walivyoiarifisha. Sasa hii inaitwa almashhuru ghairu listilahi. Wa yuqsadu bihi, na kinachokusudiwa kwa neno almashhuru ghairu listilahi, mashtahara ala alalsinati min ghairi shuruti tu'tabar, ni ile hadithi ambayo imeshtahiri, imeenea mno kwenye ndimi za watu pasina kuwepo yale masharti yanayozingatiwa kama tuliyoyasoma huko mwanzo katika hadithu al-mashhur. Fayashmul, basi kwa msemo huo au kwa maelezo haya inakusanya ma lahu isnadu wahidu, ile hadithi ambayo ina sanadi moja. Maadhali imekuwa tu ni mashuhuru ghairu listilahi, itaitwa ni kuwa ni mashuhuru ghairu listilahi. Wa ma lahu aktharu min isnad, na ile yenye sanadi zaidi ya moja. Wa ma la yujadu lahu isnada aslan, na ile hadithi ambayo haipatikani sanadi kabisa. Zote hizi zinaweza zikaingia katika almashhur ghairu listilahi, maadhali tu imeshtahiri kwenye ndimi za watu bila kuzingatia yale masharti yanayozingatiwa. Kwa hiyo kunaingia hadithi ambayo ina sanadi moja, inaweza ikawa ni almashhuru ghairu listilahi. Hadithi ambayo ina sanadi zaidi ya moja inaweza ikawa pia almashhuru ghairu listilahi. Na ile hadithi ambayo la yujadu lahu isnadu asla, haina sanadi kabisa, lakini pia inaweza ikaingia katika almashhuru ghairu listilahi. Anwau almashhuru ghairu listilahi, aina ya hadithi ambazo ni mashuhur ghairu listilahi, mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, lahu anwau kathiratun, ina aina nyingi. Ashharuha, aina iliyokuwa mashuhuri zaidi ya kwanza, mashuhuru baina ahli alhadithi khasa, kuna hadithu almashhur ghairu listilahi ambayo ni mashuhuri baina ya watu wa hadithi tu. Wa mithaluhu, na mfano wake, hadithu Anas, ni hadithi ya sahaba wa Mtume Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume kanata shahran ba'da rukui, alisoma kunuti mwezi mzima baada ya kurukuu. Yad'u ala ri'lin wa dhakwani, akiwaombea dua ya maangamizi hili kabila la Ri'lin wa Dhakwani. Ukitazama hadithi hii, akhrajahu Shaykhani, wameitoa Shaykhan. Lakini hadithi hii ni mashuhur ghairul istilahi, lakini inakuwa ni mashuhuru baina ahli alahadithi khasa, mashuhuru baina ahli alhadithi khasa, imeshtahiri kwa watu wa hadithi, na ni hadithi sahihi, lakini ni mashuhuru ghairu listilahi. Ina maana haikukusanya yale masharti yanayozingatiwa katika hadithul mashuhuri alistilahi. Lakini tukiangalia pia kuna mashuhuru baina ahli Baina ahli alhadithi wal ulamai wal awami. Kuna hadithi ambayo ni mashuhur ghairu listilahi, lakini baina ya watu wa hadithi na wanawazuoni wengine na hata wale wasiokuwa na elimu wasiojua kitu, kuna ziko hadithi ambazo ni mashuhuri. Mithaluhu, mfano wake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamepata salama Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hadithi hii ni mutafaqun alaihi, lakini ukiitazama haina haya masharti ya mashuhurul istilahi, haikukusanya masharti haya. Kwa hiyo inaingia katika almashhuru ghairul istilahi, lakini baina ahli alhadithi wal ulamai wal awami. Lakini pia kuna mashuhuru baina alfuqaha, kuna hadithi mashhur ghairu listilahi baina alfuqahai, baina ya wanawazuoni wa fiqhi. Mithaluhu, mfano wake hadithu ni hadithi hii ya Mtume, abghadhul halali ila Allahi talaq, halali inayochukiza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Sahahahu al-Hakimu fi al-Mustadrak, hadithi hii ameisahihisha Imamu Hakim katika kitabu chake alichokiita Al-Mustadraku al-Imamu al-Hakim. Wa aqara Imamu Dhahabi, na akaikubali Imamu Dhahabi, lakin bilafdhi, lakini yeye ameikubali kwa lafdhi nyingine, akasema ma ahalla, au akapokea ma ahalla Allahu shay'an abghadhu ilayhi min at-talaq, hakuhalalisha Mwenyezi Mungu kitu kinachochukiza mno kwake yeye kuliko talaka. Kwa hiyo hadithi hii ni almashhur ghairu listilahi, lakini baina alfuqaha, kwa wanawazuoni wa fiqhi ni mashhuru ghairu listilahi, ni mashuhuri mno. Lakini pia kuna mashuhuru baina alusuliyin, kuna hadithi ambayo ni mashuhuri baina ya wanawazuoni wa usulul fiqhi. Mithaluhu hadithu, mfano wake ni hii hadithi, rufia an ummati alkhata wan nisyan, wamesamehewa umati wangu kukosea kwa bahati mbaya na kusahau, wa mastukrihu alaihi, na yale ambayo wamelazimishwa kuyafanya bila khiari zao, wamesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sahahahu Ibn Hibbani wal Hakim, hadithi hii ameisahihisha Ibn Hibbani na Imamu Hakim. Hii ni katika almashhuru ghairu listilahi, lakini baina alusuliyin, kwa wanawazuoni wa usul fiqh. Lakini pia kuna hadithi ambayo ni almashhur ghairu listilahi, lakini kwa watu wa nahau, mashuhuru baina nuhati, kwa watu wa nahau. Mithaluhu hadithu, mfano wake ni hii hadithi, ni'mal abdu Suhaibu, neema ya mja ni Suhaibu, mja bora ni Suhaibu. Lau lam yakhafillaha lam yasihi, hata asingemuogopa Mungu asingemuasi. Kuna wengine tunamtii Allah kwa kumuogopa, sasa yeye hata asingemuogopa Mungu asingemuasi. Hadithi hii tunaambiwa la asla lahu, haina asli, lakini ni katika almashhuru ghairu listilahi baina annuhati, baina ya wanawachuoni wa nahau. Lakini pia kuna mashuhuru baina al-amma, kuna hadithi ambayo ni mashuhuri kwa watu wote, lakini inaingia katika almashhuru ghairu listilahi, kwa watu wote. Mithaluhu hadithu, mfano wake ni hadithi alajlatu minashaitan, haraka haraka inatokana na shetani. Hii imeshtahiri, kila mmoja anaijua. Ukifanya tu kitu utasikia haraka haraka inatokana na shetani bwana. Ataani min Allahi wal ajlatu min ashaitani, imekuwa ni mashhur inda al-amma. Kwa hiyo inaingia katika almashhuru ghairu listilahi, haikufuata yale masharti yenye kuzingatiwa katika almashhuru listilahi. Akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu, hadithi hii ameikharij alimamu Tirmidhi na akasema kuwa ni hadithun hasan. Tuangalie sasa hukumu almashhur, hukumu ya hadithi ambayo ni mashhur. Na mashuhuri tunayokusudia hapa kwa hukumu ni ile hadithi almashhuru listilahi ambayo imezingatia yale masharti tuliyoyataja huko. Tunaachana na hii almashhuru ghairu listilahi, tunaangalia hukumu ya hadithi ambayo ni almashhur, tena mashuhuri yenyewe mashhuru listilahi. Wanawazuoni wa hadithi wanasema almashhuru listilahi wa ghairu listilahi, mashuhuri ya kiistilahi Na ile mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, la yusafu bikaunihi sahihan au ghairu sahihi, haisifiwi kwa kuwa kwake ni sahihi au si sahihi. Kwa hiyo kumbe hapa tunazitazama zote, alistilahiyu wa ghairu listilahi, tunazitazama zote, lazima turekebishe hapa. Hukumu yake ni nini sasa? Mashuhuri ya kiistilahi na mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi. Wanawazuoni wa hadithi wanatuambia almashhuru listilahi wa ghairu listilahi, mashuhuri ya kiistilahi na ile hadithi ambayo mashuhuri isiyokuwa ya kiistilahi, la yusafu bikaunihi sahihan am ghairu sahihi, haisifiwi kuwa kwake ni sahihi au si sahihi. Bal minhu sahihu, bali miongoni mwake zipo ambazo ni hadithi sahihi. Wa minhu alhasan, na miongoni mwake zipo ambazo ni hadithi hasan. Wadhaifu, na ziko ambazo ni dhaifu. Bal wal maudhuu, bali na zipo ambazo ni maudhuu, bila kujali almashhuru listilahi au ghairu listilahi. Ziko ambazo ni sahihi, ziko ambazo ni hasan, ziko ambazo ni dhaifu, bali ziko hata zile ambazo ni maudhuu. Lakin in sahha almashhuru listilahi, lakini endapo itaswihi ile hadithi ambayo ni mashhuru listilahi, fatakunu lahu mizatan, itakuwa na sifa turajihuhu ala alazizi walgharibi, inayoipa nguvu juu ya hadithi ambayo ni azizi na juu ya hadithi ambayo ni gharibu. Mwisho tutataja ashharul musannafati fihi, vitabu ambavyo ni mashuhuri zaidi katika kuelezea hadithi ambazo ni mashuhuri, vitabu vilivyo sahihi zaidi, na ukitaka virejee vitabu hivyo utakuta hizi hadithul mashhur. Almuradu bilmusannafati fil ahadithi almashhura, kinachokusudiwa kwa vitabu juu ya hizi hadithi ambazo ni mashhur, huwa alahadithu almashhuratu ala alalsina, ni zile hadithi ambazo zimeshtahiri juu ya ndimi za watu, walaisa almashhuratu istilaha, na sio zile hadithi ambazo zimeshtahiri kwa makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi. Kwa hiyo tunakusudia almashhuru ghairu alistilahi, ndio zimewekwa katika vitabu hivi nitakavyovitaja. Wa min hadhihi almusannafat, na miongoni mwa vitabu hivi kitabu cha kwanza ni kile kinachoitwa Almaqasidul Hasana fi mashtahara ala alalsinati lisakhawi, makusudio mazuri katika kile ambacho kimeshtahiri juu ya ndimi za watu, kilichotungwa na Imamu Sakhawi. Kitabu kingine Kashful Khafai wa Muzilul Ilbasi fi mashtahara min alhadithi ala alsinati nnasi lilajaluni, ni kitabu kinachoitwa Kashful Khafai, kuweka wazi yale mambo yaliyofichikana, wa Muzilul Ilbasi, na kuondosha mkanganyiko, fi mashtahara, katika kile ambacho kimeshtahiri, min alhadithi, miongoni mwa hadithi, ala alsinati nnasi, katika ndimi za watu, lilajaluni. Kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni Alajaluni, Kashful Khafai wa Muzilul Ilbasi fi mashtahara min alhadithi ala alsinati nnas, Alajaluni ndio kakitunga hicho. Lakini kitabu cha mwisho Tamyizu Tayyib min alkhabith fima yaduru ala alsinati nnasi min alhadithi libni Dabai'i Ashaibani, au unaweza ukasema libni Ad-Daibai Ashaibani. Ni kitabu kinachosema Tamyizu Tayyib min alkhabith, kupambanua kizuri kutokana na kibaya, fima yaduru ala alsinati nnas, katika vile vinavyozunguka katika ndimi za watu, min alhadithi, miongoni mwa hadithi. Kimetungwa na mwanawachuoni Ad-Daibai Shaibani. Kitaka virejee vitabu hivyo utakuta hadithi hizi ambazo almashhur ghairul istilahi. Ndugu mtazamaji, darasa hii tunaileta lengo kwa wale watakaozitokezea darasa hizi wakastafidi, iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu Mzee Ramadhani Ndaki pamoja na Bi Zainabu binti Andrea, ziwafikie thawabu hizi. Na wewe ambaye utahitaji ufafanuzi unaweza ukaweka comment kwenye akaunti yetu ya YouTube, na mimi nitakuja hapa studio nitakufafanulia lile ambalo hujalielewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.